Na mwezi mmoja na siku 8 baada ya mvuvi Brian Odhiambo kuripotiwa kupotea mikononi mwa maafisa wa huduma za wanyamapori katika mbuga ya Nakuru, familia pamoja na maafisa wa mashirika ya kutetea haki za binadamu wameelekea mahakamani kutaka kesi hiyo ifanyiwe uchunguzi wa kipekee ili kubaini aliko Brian. Kwa hivi sasa tunaungana na mwanahabari wetu Ivan Sasiba atupashe mengi kuhusiana na kesi hiyo.
Naam, Mwanahamisi, uliosema ni hakika kwamba ni mwezi na siku 8 baada ya kupotea kwa Brian na kwa njia isiyoeleweka mikononi mwa maafisa hao wa KWS. Lakini kinachoendelea sasa hivi ni kwamba tuko nje ya mahakama hapa Nakuru, ambapo dakika chache zilizopita ni kwamba kumekuwa na kikao ambacho kimekamilika, lakini moja kwa moja nitakuwa nikimhusisha wakili pamoja na wale wanaharakati na familia ya Brian, pengine wazungumze nasi watuambie ni yepi ambayo imewaelekeza kotini na ni yepi wamepata kufikia sasa. Wakili, tukianza kwa kujitambulisha, pengine tuambie, najua kwamba mmekuwa mahakamani, hali vipi Brian mwezi mzima siku 8 hajapatikana, hakuna anayezungumzia swala hili. Mambo vipi kufikia sasa hivi?
Eric, kwanza kwa majina anaitwa Buya. Mimi ni wakili wa familia ya Brian pamoja na shirika linalopigania haki za kibinadamu linaitwa Vocal Africa. Hawa wawili ambao ni Vocal Africa na bibi ya Brian anaitwa hivi, walinipatia maagizo juma lililopita tuweze kuweka application kotini. Tulikuwa tunaomba kwamba kuwe na public inquiry into the now what we believe to be the forced disappearance ya Brian Odhiambo. Application yetu ilikuwa certified urgent. Tumekuja mahakamani leo kwa sababu mahakama ilituagiza wakati ule mwingine kwamba tuje tuchukue further directions concerning that application. Tumefika mahakamani leo, tumepokea majibu ya hiyo application kutoka kwa DPP na kutoka kwa in charge wa KWS, na vile vile najua kwamba Attorney General aliomba atupe majibu kwa hiyo application hadi mwisho wa siku ya leo, na kwa hivyo tukaomba kwamba tupewe muda siku 7 to be precise, ili tuweze kuangalia majibu yale, kisha sisi pia tuweze kuweka majibu yetu kwa majibu yao, kisha turudi tarehe 5 mwezi wa March, that is 5th March, for the hearing of that application. So that's what transpired today, and we are here. We are praying that at the end of the day, whichever way the application goes, that justice is actually served the family of Brian, that we also have closure entirely on this matter. So that's why we are here. And we are actually, on my part, I'm glad that the court has dealt with this matter in an expeditious manner. Although also a preliminary point I do wish to make is that we have looked at one of the responses, say, by the DPP, and it looks like for them, they are saying there has been something that has actually been ongoing. Probably what they may want to blame us for is that there has been no communication between us and them. Really, do we have to ask them to let us know what is going on now that this is a matter of public interest? It's a concern anyone would have. Anyway, we look at the other responses they have put to us. Kisha sisi I'll advise my clients on the way forward, and then we'll come back and see what we can get from the court. I think that's the position. Huo ndio mwelekeo ambao tunao sasa. Asante sana.
Huyo
Na Eric, niseme kwamba hawa Vocal Africa leo nimejiunga, leo nimeungwa na I don't know whether that's good Swahili, but nina timu kubwa hapa. It's a huge team. I see my brother Boniface joined us today. My brother Tom has been with us in this course. My brother Halid, and there is this good lady here. All of them are in this cause, and we are standing with the community and the family of Brian, and we're saying, however long this will take, we want to see justice served and served well. Thank you so much.
Asante. Tupate sauti ya pengine Boniface Mwangi, ni mmoja wa wanaharakati ambao wamekuja hii leo. Pengine Boniface, hii leo ndo mara kwanza kujiunga na Niseme tu kwamba wale ambao wamekuwa wakifuatilia kiukaribu swala hili nzima la kupotea kwa Brian Odhiambo, mwezi mzima umepita, familia ya Brian haijui aliko, watoto wake hawajui aliko.
Ndio.
Sauti yako kama mwanaharakati ambao pengine una haja ya kujua kwamba Brian amepatikana, sauti yako ni ipi na unafikiria mwelekeo huu utazaa matunda?
Familia wanajua kwamba Brian aliuliwa na KWS, ameuliwa yuko, na tunaomba tu mwili tuzike, kwa sababu kiutamaduni wa Afrika lazima uzike mtu amuzike kitu ndio ujue kama mtu wako ameenda. So familia inaomba closure, tupatiwe mwili ama kitu chochote cha Brian, kitu cha kwanza. Cha pili, wale ambao walihusika katika mauaji yake washikwe. So Brian hayuko hai, tunajua, tusidanganyane hapa. Oh, Brian aliingizwa kwa hiyo bunga la pori, the national park, akapigwa na wakamuumiza na wakamuua, and we have the facts. Na tumeambia DCI juu tuko na evidence ile tulitendeka, DCI wanajua, lakini tuweke tutoe hiyo evidence katika kwa kila mtu ndio kesi isiharibike. Kwa hivyo ile tunaomba sasa ni justice, haki. Na haki inamaanisha kwamba wa admit kwamba walimuumiza wakamuua, watuambie ndio mwili ama ile tumebabaki. La pili, wastakiwe. Lakini tumekuja hapa kama wanaharakati kutoka Mombasa, Nairobi na nchi nzima, tumekuja kuambia watu wa Nakuru kwamba kama hao ambao walimuua watashikwa, tutafunga Nakuru. Kama hao ambao walimuua watashikwa, hiyo park watu wataingia, tutafunga Nakuru National Park. Kwa sababu hiyo park ni crime scene. Kijana aliuliwa hapo ndani. Mimi nikiingia pale kama na familia yangu ama na jamii yangu, najua kama niko safe. I can be abducted. That's an abduction zone. Crime scene. Hata kuna mzungu aliuliwa Nairobi juzi. Inaonyesha kama ukiingia pale kama ni mtalii na wakupendi ama ni wakora, labda alikuwa anakuibia Brian simu zake na pesa zake. So tumekuja kuambia watu wa Nakuru, tunasimama na nyinyi na familia ya Brian na mama Brian na bibi yake, tuko hapa na nyinyi na watoto wake, na lazima either washikwe ama hiyo park ifungwe.
Tupate sauti ya bibi yake Brian na yuko hapa, tuzungumze tunaye pengine kwa dakika moja. Ivy, umekuwa mwenye huzuni kutafuta bwanako, babake watoto wako. Pengine kufikia sasa ni taarifa gani ulionao kwa serikali kuhusiana na swala nzima la kutopatikana kwa bwanako Brian Odhiambo?
Mi nilikuwa naomba serikali wanisaidie ukweli kupata bwanangu. Juu kusema ukweli, kama watanipatia bwanangu, Kenya itakuwa na amani. Nakuru ni crime scene. Juzi tulitoa mwili ingine huko hivyo ndani kwao park, na si mwili moja iko hapo hivyo. Hii kitu ipigwe yellow line, tutafute mwili ama tutafute Brian ndani, kwa sababu wananisumbua watoto wangu kila siku wananiuliza, "Mam, kwani huyu baba hata pigagi simu huku kwenye alienda, utajibu nini watoto?" Lakini mimi kitu nataka kuambia KWS, watoto wangu the more wananiuliza babako wapi, na mimi nitakuwa nakuja kuuliza kila siku KWS, mulipeleka wapi Brayo? Ile hiyo lazima mjue, na lazima mtanipatia Brayo, mtanipatia Brayo. Nataka mjue mtanipea, hata kama mtanipea kucha, mtanipea.
Kwa dakika moja pengine tu Hussein, takuwa pengine sauti yako ni gani kuhusiana na swala hili nzima kwa dakika moja tafadhali?
Nafikiri kwetu sisi ni kusisitiza kwamba lazima haki ipatikane, na jambo ambalo tunataka kusema hii leo ni kwamba mama ya Brian, bibi ya Brian, ndugu yake na hasa vijana kule nyumbani wamekuwa wakitishiwa. Wanakuja wanawatishia, wanawaambia waache hii mambo ya kesi, na tunataka kuambia hii kesi sasa hata si familia peke yake. Ndio kwa maana Kenya nzima iko hapa leo hii Nakuru, kwa sababu tunataka justice for Brian. Lazima tuhakikishe hawa watu ambao wamefanya haya maovu wachukuliwe hatua za kisheria ili tuweze kupata haki. Yeah.
Pengine kwa ajili ya muda hatutaweza kuwa na mahojiano zaidi ya hayo, lakini wengi wako hapa akiwemo Hikashiko akiwa tu hapa alikuwa mwenye tayari kuzungumza nasi na kutuambia pengine hali vipi upande wao, lakini cha mno ni kwamba siku niseme tu kwamba mwezi mzima na siku 8 hizo Brian hajulikani aliko. Kulikuwa na nafasi ile ya kuelekea mahakamani, mahakama ikasema kwamba hakukuwa na ushahidi wa kuhusisha kitengo cha huduma ya wanyama pori pamoja na DCI kumtoa mwili au Brian, na lakini hayo baada hapo hivyo familia pamoja na wanaharakati hawa hawakuchoka, bado wameelekea mahakama kutaka kujua tena upya ni wapi alipo Brian, na niseme tu kwamba ni taarifa ambayo tutakuwa tukifuatilia na kutengeneza katika taarifa zetu hapo baadaye na kumjuza mtazamaji vipi kutakavyokuwa kumeenda. Kutoka kaunti ya Nakuru, mahakama ya hapa, mimi Evans Asiba, kazi kwako Mwanahamisi. Hao ni wanaharakati walio hapa wakisema kuwa Brian apatikane.
Na mtazamaji, kutoka Nakuru tunarudi hapa ndani ya studio, lakini tunapumzika kidogo, alafu baadaye tutarejea na taarifa zaidi kabla ya kuingia ndani ya mada yetu ya leo.